Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, ni rais ambaye alikuwa ni rais wa uwazi na ukweli. Ni rais ambaye alijenga msingi mkubwa wa ukuaji wa uchumi wetu, aliweka muhimili mkubwa, lakini alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu ambaye alijali watu wote bila kujali kabila, bila kujali dini. Alikuwa ni mtu ambaye aliwajibika ipasavyo, na ndio maana msingi mkubwa walioutengeneza umeiwezesha nchi yetu mpaka sasa hivi kufikia kuwa nchi ya kipato cha kati. Ni kutokana na msingi ambao alikuwa ameutengeneza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mchapakazi mzuri, mbunifu na ambaye alijulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa kweli alifanya kazi kubwa sana.
Katika sekta ya uchumi, Mheshimiwa Waziri Benjamin William inaonekana kwamba anahakikisha anabana matumizi yale yasiyokuwa na ulazima wowote. Pengine kazi hii ilitokana na nini kama unavyofahamu?
Kama sote tulivyokuwa tunajua kwamba ilifika kipindi ambapo matumizi ya serikali yalikuwa yanaenda ovyo ovyo, yalikuwa hayaendi katika sekta za muhimu. Kwa hiyo kazi ya kwanza aliyoifanya alipoingia madarakani ilikuwa ni kubana matumizi na kuhakikisha kwamba kwa kweli matumizi yanaelekezwa katika sekta ambazo ni za uzalishaji. Na ndio maana walianza kumuita kwamba yeye ni Ukapa, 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 kutokana na kazi kubwa aliyoifanya katika kudhibiti matumizi yasiyokuwa ya lazima katika kipindi hicho. Kwa kweli ndiye aliyeanzisha, na utakuta kwamba hata serikali ya awamu ya tano imekuwa inaendeleza yale ambayo kwa kweli yalianzishwa na yeye mwenyewe Mkapa, serikali ya awamu ya tatu katika kudhibiti matumizi, na ndio maana hadi tumeweza kufikia katika hatua ya kuimarisha utawala bora na kufikia matumizi yale ambayo kwa kweli yanatija katika nchi yetu.